Hamisa Mobetto. Hamisa Mobetto bwana, tunajua huyu ni yule mwanadada ambaye ni mwanamitindo, lakini kwa sasa hivi bwana amejiingiza katika ile tasnia nzima ya muziki wa Bongo Flava hapa Bongo. Lakini tukumbuke mwanadada huyu pia licha ya kuwa mwanamitindo, lakini pia ni yule baby mama wake Diamond Platnumz ambaye pia ameweza kumpatia mtoto mmoja ambaye anajulikana kwa jina la Dylan. Lakini tukumbuke kwamba mwanadada huyu kwa sasa hivi ni mwanamuziki na pia anajitahidi kufanya vizuri katika tasnia yake ya muziki. Lakini mwanadada huyu pia tukumbuke ya kwamba huyu na yule baby mama mwenzake ambaye anatokea pande zile za Uganda ambaye anajulikana kwa jina la Zari the Boss Lady wamekuwa ni watu ambao hawaelewani elewani. Mwanadada Zari bwana, tunajua ni yule mwanadada ambaye hawezi kukaa kimya kabisa. Endapo ikitokea skendo yoyote tu ambayo inamhusu yeye na mtu yoyote, lazima iende hewani. Na hivyo basi tunaona watu hawa hawawezi kwenda sawa kabisa, kwa sababu tunajua Hamisa Mobetto anampenda Diamond, lakini pia mwanadada Zari pia anampenda Diamond. Lakini kutokana na hizi figisu figisu bwana, ama zile za chini chini ambazo tumeweza kuzipata ni kuhusiana na mwanadada huyu kuweza kuappreciate kabisa ile ndoa ambayo inaenda kufanyika kati ya Zari the Boss Lady na yule bwana wake mtarajiwa ambaye anajulikana kwa jina la Diamond, yule msanii kutoka pande hizi za TZ bwana. Inasemekana kwamba kuna zile za chini chini ambazo tumeweza kuzipata ya kwamba ndoa ya Diamond na Zari ipo mbioni, na si yule mwanadada kutoka pande zile za Kenya, bali mtu ambaye anaenda kuolewa ni yule mwanadada kutoka pande zile za Uganda ambaye anajulikana kwa jina la Zari the Boss Lady. Lakini bwana, maneno haya mwanadada yule ambaye anajulikana kwa jina la Hamisa Mobetto ameweza kusema ya kwamba yeye hawazi wala hajutii chochote kuhusiana na mambo hayo ama vitu hivyo Diamond ambavyo anaweza kwenda kuvifanya, yani nikimaanisha Diamond kwenda kumuoa Zari the Boss Lady. Kwa Hamisa kwake amesema yeye hana wasiwasi wowote kwa sababu hawezi kumchagulia mwanamke Diamond. Kama Diamond hampendi yeye, basi yeye na yeye hawezi kufosi mapenzi sana, kwa sababu kila mtu ana haki ya kumpenda kila mtu anayempenda. Hayo ni maneno yake Hamisa Mobetto, japokuwa amesema kwake yeye haamini sana kama Diamond ataweza kwenda kufanya kitendo hicho kwa Zari the Boss Lady, kwa sababu anamjua sana Diamond. Kwa hiyo hawazii chochote wala hajali chochote kuhusiana na maneno hayo ambayo yanasemekana kwamba Zari anaenda kuolewa na Diamond. Tanasha Hamisa bwana ameweza kusema kwamba yeye hawezi kumchagulia mwanamke yoyote Diamond kwa sababu anamjua Diamond vizuri sana. Kwa hiyo kwake yeye hana wasiwasi kabisa kutokana na skendo hiyo.
Hamisa siku zote ni mwanadada ambaye siku zote tunaona kabisa ni mwanadada ambaye yeye kashajiamulia kwamba bana, kama umeamua kufanya hivi wewe endelea kufanya tu. Kama umeamua wewe Diamond kumuoa Zari, wewe muoe tu, kwa sababu mimi mwenyewe pia nina maisha yangu. Halafu vile vile kama uligunduaga pia kuna siku Diamond alishawahi kusema kwamba Hamisa ameshakubali kwamba yeye kama yeye atabaki kuwa baby mama wa Diamond Platnumz, lakini pia akasema ni ngumu sana kwa Hamisa Mobetto kuweza kurudiana na Diamond Platnumz kwa sababu Diamond ni mtu fulani hivi ambaye kusema za kweli amekuwa akikela sana, na ndio maana Hamisa Mobetto hawezi kuzuia wala hawezi kuweka kipingamizi chochote kwa Diamond Platnumz kumuoa Zari the Boss Lady, kwa sababu ni mtu ambaye pia vile vile bora tu amuone Diamond Platnumz amemuoa Zari the Boss Lady kuliko vile ambavyo anamuona akizidi kudeti na wanawake wengi wengi sana. So Hamisa Mobetto ni mmoja kati ya watu ambao wana bless sana ndoa ambayo ikija kufanyika ya Diamond Platnumz na Zari the Boss Lady. Lakini lazima ujue kabisa mama Diamond Platnumz ndio mama na ndio mkwe wa Zari the Boss Lady pindi ambapo yeye atakuja kuolewa. Na mama Diamond Platnumz ama familia ya Diamond Platnumz wote wanaonekana kabisa kumpenda sana Zari the Boss Lady, na hii yote ni kutokana tu kwamba bana, hauwezi kumchukia mtu ambaye ni tajiri. Tajiri siku zote hata umfanyeje, mwisho wa siku at the end of the day lazima utampenda tu. So Zari the Boss Lady ni mmoja kati ya wadada ambao kusema za kweli wanajielewa, wanajibeba kinoma noma na wana Mrefu sana, ambapo kitu ambacho kinamfanya kila mtu kupendezewa na Zari the Boss Lady. Na kitu hiki hapa ndio ngao kubwa sana ya Zari the Boss Lady, kwa sababu yeye kama yeye sio maskini, ni mtu ambaye anajielewa. So ndio maana hata mama Diamond Platnumz ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakikubali sana ama wakitamani sana mwanae Diamond Platnumz aweze kumuoa Zari the Boss Lady, kwa sababu ni watu ambao kama vile wana mechi sana na wote hawa hapa ni mabosi. Lakini Zuchu kama Zuchu lazima ujue kabisa ni mtoto ambaye ametoka kutoka kwa malkia wa mipasho Khadija Omar Kopa, na tunajua kabisa Khadija Omar Kopa ni mtu ambaye anafunda vizuri, sio? So tuna imani kabisa Zuchu amefundwa vizuri, na ndio maana tunaona kabisa hata kama kweli amekuwa akideti na Diamond Platnumz, lakini amekuwa akifata ule ufundwaji kwamba mwanaume hauwezi kumlazimisha wewe akuoe wala kumkataza aende akaoe sehemu nyingine. So Zuchu anaonekana kabisa kutoa 100% na moyo wake kufunguka 100% kwamba anaweza kwenda kumuoa Zari the Boss Lady. So Zuchu watu wengi waliamini kabisa kwamba labda angeweza kupinga kitendo cha yeye ambacho angeweza kwenda Diamond Platnumz kumuoa Zari the Boss Lady, lakini Zuchu anaonekana ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakipenda sana na akitaka kuona kabisa bosi wake ameweza kumuoa Zari the Boss Lady. Zari the Boss Lady amekuwa na nyota kubwa sana na akipendwa mpaka na kina Zuchu. So kitu hiko hapo ni kikubwa sana na ni kitu ambacho kusema za ukweli kila mmoja amekuwa akifurahia kwa Zuchu kutaka Diamond Platnumz amuoe Zari the Boss Lady. Lakini sasa kwa nini TanashaDonna Oketch aweze kuweka kipingamizi cha Zari the Boss Lady kuweza kuolewa na Diamond Platnumz, hali ya kuwa TanashaDonna Oketch yeye kama yeye hawezi akatoa mwongozo wote kuhusiana na Diamond Platnumz kwa sababu yeye ni baby mama kama vile alivyokuwa tu Zari the Boss Lady. Kwa hiyo chochote kile ambacho Diamond Platnumz angeweza kuamua kuolewa kwa Zari the Boss Lady, TanashaDonna Oketch asingeweza kutia neno lolote lile, kwa sababu TanashaDonna Oketch kwanza anaonekana sasa hivi amesha move on, ameshakuwa na mambo yake. Kwa hiyo hata kama Diamond Platnumz ataamua kumwoa Zari the Boss Lady, hiyo hiyo kwake kusema za ukweli haitaweza kumsumbua wala haitaweza kumpa kichaa kile, kwa sababu yeye mwenyewe anaamini pia kwenye maisha yake ana fungu lake ambalo Mwenyezi Mungu yeye ndo ambalo atakuwa amemhesabia. Kwa hiyo binadamu yeye siku zote hawezi akaweza wala hawezi eti akaanza kushindana na Diamond Platnumz na kuweza kumpangia kwamba Diamond Platnumz kwa sababu hutaki kunioa mimi, muoe yule pale. Hiko kitu bana hakiwezi kutokea hata siku moja. Bali TanashaDonna Oketch yeye anaonekana kuwa na moyo mkunjufu na kuonekana kabisa akikubaliana na chochote ambacho Diamond Platnumz yeye mwenyewe kama ataweza kukiamua, basi anaweza kuamua, kwa sababu yeye kama yeye, sio kwamba yeye ndo Mungu wake ampangie kwamba Diamond Platnumz muoe yule ama muache huyu. So TanashaDonna Oketch ameonekana kukubaliana moja kwa moja na kusema okay, it is okay kwamba Diamond Platnumz amuoe Zari the Boss Lady au asimuoe, kwake yeye haina effect yoyote, kwa sababu TanashaDonna Oketch ni mtu ambaye ana maisha yake, ana mwanaye, anamlelea mwanaye, anaendelea kufanya mziki wake. Kwa hiyo chochote ambacho Diamond Platnumz anaweza kuamua, yeye anaweza kuamua sio mpango wake, lakini eti hauwezi kusema eti TanashaDonna Oketch yeye kama yeye ataweza kukataa kitendo cha Diamond Platnumz kumuoa Zari the Boss Lady. Kusema za kweli vitu kama hivyo vinakuwepo kuwepo sana, lakini lazima watu waweze kuongea ukweli ambao upo kama hivyo ambavyo wao ameweza kuona TanashaDonna Oketch. Lakini siku zote Alikiba pia amekuwa mmoja kati ya watu ama ya wasanii ambao amekuwa na busara sana, na always pia amekuwa hapendagi sana kupingitishaga vitu, lakini pia hapendagi kuongea vitu ambavyo vitakuwa negative kwa jamii, na ndio maana yeye kama yeye anaungaga swala kama hili hapa mkono kwamba Zari the Boss Lady na Diamond Platnumz wakioana it is not a big problem, lakini pia watu wanaweza kuvumiliana kwa kila kitu, kwa sababu ndoa ina matatizo mengi sana, na pia Alikiba ni mmoja kati ya watu ambao tumeona pia wakiwepo katika ndoa na tumeona ndoa zilivyowasumbua, lakini tu kwa sababu Alikiba ni mmoja kati ya watu ambao kusema za ukweli ni matured enough, ndoa yake mpaka sasa hivi tunaona ikiwa fresh, lakini Alikiba pia akisubiria kwa hamu ile ndoa ambayo ni ya Diamond Platnumz na Zari the Boss Lady, kwa sababu ni mmoja kati ya mtu ambaye anaonekana kabisa ku appreciate ama ku appreciate yale mahusiano ya Zari the Boss Lady na Diamond Platnumz.
Lakini bwana Harmonize amekuwa akichekesha sana na amekuwa akichekesha sana umati kwa sababu Harmonize ni mmoja kati ya watu ambao kusema za ukweli wamekuwa wakisapoti sana kile kitu ambacho Diamond Platnumz ataamua kuwa nacho. So kitendo cha Harmonize kuendelea kusapoti kwamba Diamond Platnumz anaweza kumuoa Zari kama akiamua yeye kumuoa, kwa sababu yeye kama yeye amekuwa mtu wa kwanza kupenda pia mahusiano ya Diamond Platnumz na Zari the Boss Lady, japo watu wengi walikuwa wanasema kwamba Harmonize ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa hawapendi kabisa mahusiano ya Diamond Platnumz na Zari the Boss Lady, lakini bana, kinachoonekana wazi ni kwamba Harmonize ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakipenda sana kitu ambacho chochote kile ambacho Diamond ataamua kukifanya, kwa sababu Diamond ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakijielewa sana na ni watu ambao wamemtoa mbali sana Harmonize, Konde Boy, Konde Gang. Je, hawa watu wote kweli wanakubaliana kweli kweli kutoka moyoni kwamba Zari the Boss Lady anatakiwa kabisa kuolewa na Diamond Platnumz au anafaa kabisa kuolewa na Diamond Platnumz bila kipingamizi? Basi unaweza kudrop comment yako hapo chini, lakini pia usisahau kusubscribe na kuturn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata habari zetu.